Warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wafuatiliaji wa darsa yetu ya hadithi katika kitabu hiki cha Matn al-Arba'in an-Nawawiyya. Kwa leo tunasoma hadithi ya 37 an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fima yarwihi an rabbih tabaraka wa taala qal. Nipoka kutoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awe radhi, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu katika yale anayopokea kutoka kwa Mola wake tabaraka wa taala, amesema inna Allaha kataba alhasanati wassayiati, hakika Mwenyezi Mungu ameandika mema na maovu. Thumma bayyana dhalika, kisha akayaweka wazi hili jema na hili ovu. Faman hamma bihasana, basi mwenye kukusudia jema, falam ya'malha, na asilitende, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, uliandika Mwenyezi Mungu mbele zake jema kamili. Uliandika Mwenyezi Mungu mbele zake jema kamili. Nimekusudia mimi nitatoa sadaka, sijui nitafanyaje, alafu ikatokea dharura hukufanya na lolote miongoni mwa jema, unaandikiwa jema kamili. Fa in hamma biha faamilaha, na akilifanya mtu akilikusudia jema na akalifanya, katabaha Allahu indahu ashara hasanat, uliandika Mwenyezi Mungu mbele zake mema 10, ila 700 dhifi, mpaka ziada 700, ila 700 dhifi, mpaka ziada 700, ila adhaafin kathira, mpaka ziada nyingi, ila adhaafin kathira, mpaka ziada nyingi. Wa in hamma bisayyi'a, na akikusudia ovu, falam ya'malha, na asilitende, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, alikusudia jambo baya na hakulitenda, Mwenyezi Mungu anamwandikia jema kamili. Fa in hamma biha faamilaha, na akilikusudia ovu na akalifanya, katabaha Allahu sayyi'atan wahida, uliandika Mwenyezi Mungu ovu moja. Rawahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihaihima bihadhihi al-huruf, wamepokea Bukhari na Muslimu katika sahihi zao mbili kwa herufi hizi. Akisema kwa bihadhihi alhurufi, anakusudia ni kama vile kwa matamko haya na kwa usulubu huu ambao imeelezewa hapa hadithi kama hii. Hadithi yetu hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema yake kwetu na mapenzi aliyokuwa nayo, kwamba kama mtu atakusudia jambo baya kisha akawa jambo hilo hakulifanya, sawa, Amekusudia jambo zuri kisha hakulifanya, Mwenyezi Mungu anamwandikia zuri, tena akaweka taakid kwamba sio zuri tu, zuri kamili, sawa, Zuri tena zuri kamili, sawa. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, ina maana zuri kamili ni lile ambalo linastahiki kupata ujira tena uliokuwa kamili nao vile vile. Alafu kama mtu atakusudia jambo baya alafu hakulifanya, lakini kuacha kulifanya huko sio kushindwa, ni imtithali, kwa sababu mtu anaweza akakusudia jambo baya na asilifanye, lakini ikawa ni kwa kushindwa. Mathalan, kuna kigodoro kinapigwa huko Kastamwe ama Moa, ukasema mimi nitaenda, ikafika usiku ukatafuta pikipiki hamna, ukaenda pale kukodisha baskeli hakuna, ukafanya hivi mpaka ufanya hivi, hukuenda kwenye kigodoro. Kwa hiyo ulikusudia kwenda lakini hukwenda, si ndio? Je, upate thawabu? Sema hapana.
Atakayekuwa amepata thawabu za kuandikiwa jema kamili kwa kuacha kufanya baya ni yule ambaye ameliwacha jambo hilo baya, lakini imtithalan, sio kwa sababu kwamba ameshindwa kama alivyojisemea sungura, sizitaki mbichi hizi Lakini karuka juu ya mgomba mara na mara mpaka alivyoona akachoka, akasema sasa wewe ambaye bana mimi siendi bana, kumbe huna baskeli, huna pikipiki, huna chochote, hata kama unataka kwenda utaenda na nini? Kwa hiyo wasampuli hiyo wewe utakuwa hauingii katika ofa hii. Rawahu Muslim. Sasa katika sherehe na katika maelekezo ya hadithi hii, ili uzione zile rahma za Mwenyezi Mungu hasa, angalia pale ambapo jambo jema umelikusudia lakini hukulifanya, si waandikiwa jema moja, lakini jema likatiliwa taukidi ya kwamba hasanatan kamila. Alafu pale ulipokusudia jambo baya na ukawa huku umelifanya jambo baya na ukawa si waandikiwa baya, kwanza waandikiwa baya moja, si ndio? Lakini jema ukilifanya waandikiwa mema saba. Lakini ile moja lenyewe pia likatiliwa taukidi kwa wahida. Kitu kikitiliwa taukidi kwa wahida na kikitiliwa taukidi kwa kamil. Hivi wewe nikikwambia nikupe 1000 kamil, nikupe 1000 au nikupe 1000 kamili, wewe unaweza ukasemaje? Ukachagua nini? Yaani upewe kitu kimoja au upewe kitu kamili? Unachagua kitu gani? Kamili, kwa sababu unakiona hiki kitabu hiki, nikikitoa karatasi moja ya katikati hapa afu nikakupa, utasema nimekupa nini? Nimekupa kitabu. Na hivi jina, siona jina laonekana, Nimekupa kitabu gani? Lakini nikikwambia nakupa kitabu kamili, maana yake kwanza mimi mwenyewe nianze kukichunguza mote huu, alafu ndipo. Kwa hiyo kitu kimoja kuna uwezekano kikawa na upungufu, lakini kitu kamili ni kitu kamili, ndivyo? Ndio maana akasema ukifanya jambo baya waandikiwa baya moja, lakini ukifanya zuri waandikiwa zuri, na lile baya kama hukulifanya waandikiwa jema kamili, waandikiwa jema, lakini ukilifanya baya waandikiwa baya moja. Basi Mwenyezi Mungu atuonyeshe hizi rahma zake kama hivi, ili tunapolifanya tulifanye kwa kutaraji haya ambayo Mwenyezi Mungu anatufanyia. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.